The playlist.
Yes, we going in. Nipo na wakazi mpaka 12 kamili jioni kwenye show la Kibabe The Playlist. Kama kawa, mimi ni the baddest boy Mari Tambwe aka LilOmmy, the baddest boy, birthday boy. Wakazi, tuanzie pale kwenye kukutana na Diddy.
Yeah. Ah, okay. Kuna sehemu fulani kwa nafanyaga kazi, nilikutana na mastaa wengi sana. Kuna sehemu ilikuwa inaitwa House of Blues.
Yeah?
Yeah, ikopo mastaa wengi sababu kulikuwa kuna House of Blues, kulikuwa kuna hotel, alafu kulikuwa kuna apartments, alafu kulikuwa kuna ukumbi ule wa House of Blues. Kama ushawahi kusikiaga the legendary group, ni venue ya kufanyia concert House of Blues ambayo ni ya restaurant pamoja na nani venue ya club. So mimi nilikuwa nafanya kazi pale katika ile complex. Mastaa wakiwa na concert kwenye uwanja mkubwa au wakiwa nini, wako na events zao zinafanyika pale sana nini. Kwa hiyo Diddy alikuwa anafanya pale after party yake kuna sehemu ya bowling alley. Kwa hiyo that's how I met Diddy.
Na ulikuwa
Lakini haikuwa yani sikuongea naye kihivyo yani.
Ulimuona tu amepita Mnyamwezi.
Ah, alipita ni sababu sisi ndio tulikuwa tunafanya kazi. So ukiwa kazini huwezi kuleta shobo sana lile, lakini ile alipita pale nini akashukuru nini nini na watu wake wale ni fresh.
Yeah. Ulimuonaje? Is he humble? Yukoje?
Ah, I mean, yule si unajua yani hata kumuona kwa mbali, hata acha tu kumuona kwa karibu, ni mtu ambaye yuko strict, yuko serious na kazi, ingawaje kazi yake it's all about having fun, lakini it's like lazima vitu vinavyofanyika kabla hujamuona yeye ana have fun.
Yeah, definitely.
Yani kama zile chupa za champagne zile, yani watu walisumbuliwa saa 5 usiku wakalete extra chupa za champagne ambayo yeye alikuwa anaitaka, sababu alileta brand ambayo yeye alikuwa haitaki. Yani watu ndio wakateseka. Yani huku sisi tunafanya kazi tunateseka sana, lakini alivyofika anaonekana anamwaga tu champagne. Kwa hiyo hujui kitu gani kilitokea nyuma ya pazia, lakini yeye is very serious, akija pale kitu akishi kiko sawa.
Ya pazia. Oh, that's it.
Yeah.
Na wakati upo kule state, ulikuwa uko mji gani?
I mean, kwa mara nyingi nimekaa sana Chicago. Maana nilikuwa nasoma Chicago.
Chicago.
Sasa baada ya hapo nilipoanza kuwa nafanya mziki, nikaanza kuwa nasafiri safiri sana.
Yeah.
So unaweza ukanikuta niko Minnesota, ukanikuta Houston, ukanikuta Dallas, ukanikuta Memphis, unaona, ukanikuta sehemu kibao kibao nilikuwa naendaenda.
Msemi.
Ni Memphis sana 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 ilikuwa kipindi kile kwa sababu nilikuwa na hang na Hasheem Thabeet sana.
Oh.
So afa alikuwa anachezea timu ya Memphis kipindi kile. Kwa hiyo mara nyingi mwishoni mwishoni huko nilikuwa utanikuta niko na Mnyamwezi sana nini issue kama hizo.
Oh. Kwa hiyo like sawa. Na katika hiyo sehemu ambayo ulikuwepo hapo unafanya kazi, ilikuwa ni kazi ya nini?
Mimi niko nimefanya kazi mbalimbali, so, vibarua kazi basi, vibarua tu.
Vibarua eh.
Wabeba box.
Unapiga chako au beba.
Tunaitwa wabeba box. Kila mtu akiwa mbeba box.
Shabeba boxi sana eh. Eh.
Basically mimi sababu nilikuwa nasoma shule, shule yangu ilikuwa iko mbali kutoka pale House of Blues. House of Blues iko hapo, kuna hotel ni complex. Kwa hiyo mimi nilikuwa mara ya kwanza either nakuwa mtu wa doorman pale ambapo nakuwa nafungua mlango watu wanaingia, and then baadaye nikawa kwanza nilianza bellboy kama bellman, kama nachukua mizigo napeleka ndani wageni wakija, and then baadaye nikawa doorman.
Okay.
Kwa hiyo kama nimevaa ni doorman ambaye nikaa na coordinate watu wa valet wanaoweka magari kule ndani na watu wa pale mbele ya hoteli na kwenye complex ya restaurant.
Yeah.
And then baadaye nikahamia kazi inaitwa concierge. Concierge yani yenyewe ni kama yule arranger ambaye anajua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo mgeni akija mjini pale, mimi ndo na labda kwa mfano naweka tuko tunaita nini ile
Kutengeneza mazingira ya kuwa host or something.
kwa mfano akisema bwana nataka kwenda kula steak, the best steak in town, mimi inabidi nimwambie ni the steak house nzuri kuliko yote. Akisema nataka kwenda club, club gani? Akitaka kwenda strip club, inabidi nimpe zile complimentary za strip club.
Yaani wewe unatoa michongo yote.
Michongo ile concierge ndio kwa hivyo, hata kuweka reservations za taxi, reservations za gari ya kumpeleka somewhere na nini. Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi ile pale.
I heard kwamba hata wakati tukio la September 11 linatokea lilikukuta hapo na it's like kama ulilishuhudia.
Amna, sio kweli. Wewe sio September 11, mimi nilikuwa bongo. Nilikuwa sijatambaa bana.
Ulikuwa bado eh?
Nilikuwa niko hapa hapa bongo. Nilikuwa shule bado, so Life unajua iko kama huku, lakini nisema tu kwamba wenzetu wame advance.
Eh. Na life ilikuwaje kule?
Unaona maisha kuna ya juu, ya katikati, ya chini kwa kila mtu.
Yeah.
Alafu of course asiyefanya kazi asile, hiyo ni dunia nzima. Huwezi kusema unakaa tu hivi kwa sababu uko mtoni ndio unakaa kiboya.
Unakaa kiboya.
Na kule sasa ndio zaidi, kwa sababu every man is for themselves. Watu wanaenda na modern culture, hakuna mambo ya ndugu jamaa na marafiki, ni baba mama mtoto, hamna kusaidiana.
Hamna kusaidiana.
It's like, hata mtoto akishatimiza miaka 18 inabidi aanze kujitegemea na issue kama hizo. So it's like life yani ndio iko hivyo. Alafu inategemea na culture ya kutokana na mji uko wapi. Kwa mfano mimi nilikuwa niko Midwest, wanaitaga ile ni melting pot. Watu wa West Coast sisi tunaenda nao sawa, watu wa South tunaenda nao sawa, watu wa East Coast tunaenda nao sawa culture wise na vitu ambavyo tunavifanya.
Hamna zile mambo za blood clips.
Of course Chicago si ndo mauaji yote shairi yake yanatokea.
Eh.
Sio Blood na Crips, lakini kuna gangs.
Eh.
Gangs zetu pale ziko nyingi, kuna GDs kama ukisikia hiyo Larry Hoover kina na wasema wale ni Gangster Disciples wa Chicago.
Kuna gangs. Eh.
Kuna Four Corner Hustlers, si kuna Moors, Fours, si nani, viko vitu vingi, Latin Kings, si Mickey Cobras, it's crazy.
Yeah. Yeah. Haijawahi kukutokea wewe like umeenda kuvaa nguo afu ukapita zone ambayo hukutakiwa upite?
Chicago is rangi za nguo hazisumbui sana Kulinganisha na jinsi unavyovaa kofia yako. Kwa mfano ukiweka kulia na kukiweka kushoto ni tofauti.
Okay. Ina sign tofauti. Na kuna ile pia nasikia mtu kama amejichora kwenye jicho hivyo something.
Ila zile za kujichora zile kwa mfano za machozi zile zina maana yake ni kwamba ulikuwa mtu ulikufa, uliua au
It's like kama vile uliua navyosikia.
kuna zile ambazo wewe umeua afu na zile ambazo mtu wako wa karibu amekufa ndio unaweka ile tattoo tear.
Kuna ile ya juu na kuna ile ya chini.
No. Yeah, kuna tofauti yake kidogo.
Yeah. Na ukizichora mbili manake labda kama uliua uliua mara mbili.
Uliua mbili ya true that.
Na kama labda umepoteza watu wako wa karibu wawili manake zinakuwa mbili.
Wa karibu wawili, sema.
Yeah. So wewe hukuwahi kukatiza kwenye zone washikaji kama wakakuwakia hivi?
Hizo zimetokea mara nyingi kwa sababu marafiki zangu sio walikuwa Marekani, maana nimekaa miaka mingi, so it's like marafiki zangu wengi Marekani.
Eh.
Actually best friend wangu ameuawa, yani nilivyoondoka tu kule kurudi Tanzania tu hivi, baada ya miezi miwili akauawa.
Damn. Damn. Too bad, man. Yeah.
It was very sad. It's a very sad story. Rest in peace Melo. Lakini it was a very sad story. Lakini ndio hivyo hivyo, you get caught up. Sababu kumbuka ni hawa kina Chief Keef mimi nilikuwa na hang nao. Unaona, sababu yule Melo alipata hela nyingi sana, kwa hiyo akawa na kina Chief Keef walikuwa hawajatimiza miaka 18, kwa hiyo wana hela kwa hawezi kuendesha magari.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo Melo akawa anachukua magari yake anaenda kuwaendesha kina Chief Keef.
Okay. Yeah.
Unaona?
Yeah.
So baadaye sasa neighborhood alikuwa anatoka yule Melo rafiki yangu ni Gangsters Disciple, lakini kina Chief Keef wale walikuwa ni Black Disciples, BDs, ambavyo ni gang ambazo zilikuwa moja zikakorofishana afu zimekorofishana vibaya sana sababu wamekuwa maadui.
Okay.
Kwa hiyo sasa watu ambao wanamjua Melo anatokea upande wa huku, wakimuona kule wanamuona either ameenda kusnitch kuhusu huku, na wale alioenda kule wakimuona sasa, au jamaa kaja kutafuta information kupeleka kule.
Oh. Kusnitch pia.
So it was amepata matatizo fulani ambayo yani it wasn't okay kutokea, lakini ndio hivyo.
Okay.
Chicago is crazy.
It's crazy. How did you deal with that?
Maana unajua alivyofariki Melo, mimi nilikuwa niko huku, alifariki Disemba, maana alipigwa mwaka mpya New Year's Eve ndo alipigwa risasi kwa mwaka 2012.
Eh bana.
Mimi nilikuwa niko huku. Kwa hiyo nikapigiwa simu nikamwambia rafiki yako amepigwa risasi yuko mahututi. Kwa hiyo afu baadaye nikapiga simu nikaambiwa amefariki. Lakini wakaniambia usiandike chochote kwa sababu hatujui kifo chake. Mimi ndio nilikuwa best friend wake. Yaani ukinikuta Chicago kama sipo na familia na kazini na mambo yangu ya muziki, niko na yeye na muziki, yeye alikuwa rapper tunafanya naye. Kwa hiyo akaniambia usiposti kitu sababu hatujui chanzo cha huu ugomvi ni nini, wasije kawa wanawatafuta nyie wote, unajua ile kwa ukajiweka kwenye mazingira. Kwa hiyo mimi sikuweza kuposti kitu kwenye mtandao mpaka nikarudi Marekani mwezi wa 3 2013, ndio nikarudi tena Marekani. Sasa nilivyorudi mara ya pili, kwa sababu ya hii information nilizoambiwa, nilishindwa hata kwenda kaburini kwake.
Yeah.
Unaona, ndugu zake wale rafiki zetu wa karibu ambao mimi na yeye tulikuwa tunawashare, nikiwatafuta kwenye simu anambia njoo njoo tuonane, lakini nikaanza kuwa naogopa isije kawa anani set up, sababu sijui kama ni washikaji wamemset up.
Yes.
No, kwa nilivyoenda Marekani mara ya mwisho nilipata mazingira magumu sana. Nilikuwa nakaa ndani mara nyingi naangalia train, afu kipindi hicho gari langu lilikuwa bovu, kwa hiyo it's like na nilikuwa nimeliacha kule.
Ah, ulikuwa na gari kule.
Kwa hiyo nilivyorudi nilikuwa na matatizo kidogo. Kwa hiyo yani ile nikiangalia tu muda train inafika dakika ngapi, yani dakika 2 kabla train ndo naenda kituoni faster da, nikirudi hivyo hivyo nakimbia, yani kimachale sana yani Chicago.
Faster. Kimachale. Yeah.
Ndio maana nikageuza tena baada ya kama miezi mitatu ndio nikageuza tena huko.
Okay. Dai bana, life ya kule noma.
Yeah. Ila kuna raha yake pia sana.
Kuna raha yake. Sawa. Nilifanya the playlist na Malaika.
Yeah.
Alishuka hapa kwenye the playlist na moja kati ya kitu alichokisema, alisema yeye anadhani ndio msanii ambaye amefanya shows nyingi sana Marekani.
Yeah. Yeah.
Then DJ Choka kaiweka hiyo kwenye story zake. Alafu ukapita pale chini ukatia wino ukacomment then ukanitag. It's like kama ulikuwa unauliza swali alafu kuna mwana kama alikuwa ameangusha uzi. Yule mwana tuachane naye. Sasa pale nikapata picha, it's like yani kama ukawa unahoji. Sasa je, na wewe kama yeye amefanya show nyingi vipi wewe? Pale pale nikapata swali, inamaanisha like wakati kwa Marekani ulikuwa unafanya shows na unataka kuniambia kwamba Malaika anaweza sio amefanya shows nyingi kuliko wewe?
Hawezi kuwa amenifikia mimi kufanya shows kwa kule, kwa sababu kumbuka mimi mwaka 2009 ndo nilianza kutoa freestyle za kwanza kwanza. 2010 nikatoa mixtape ya kwanza. Nilivyotoa ile mixtape nikaanza kuwa maarufu Tanzania pale.
Yeah.
So nikaanza kuwa na kila hizo show ambazo yeye anazifanya Malaika hizo anazosema zote, mimi ndo nikawa nakuwa booked, na kila mwaka nikawa booked. Yaani kila nikawa sikai, ikabidi niache kazi ili niwe nafanya show tu.
Okay.
Kuna kipindi ilifikia hivyo. So hawezi kuwa amefikia level yangu mimi, even though nadhani hata Diamond, Kiba, sidhani kama nani hata hao wamewafikia. Maybe amewapita hao saizi, lakini sidhani kwa sababu hata wale wamefanya show nyingi sana.
Okay.
Kina Ommy Dimpoz na nani, ila mimi nimefanya show nyingi sana hizo zote.
Wame kama ngapi hivi?
Bado nimefanya show nyingi sana. Yaani nimefanya show nyingi sana. Akija Fid Q Marekani, show ya Fid Q mimi nitakuwepo. Akija Professor J show yake nitakuwepo.
Oh, kuna time professor alikuwa anatua ndefu sana.
Chameleone show yake nitakuwepo. Alikuwa na tour kule. Haya, Mr Nice.
Yeah.
Alafu baada ya hapo zile show ambazo tulikuwa tunafanya wasanii ambao tuko kule wote, unaona kina Erica Lulako, kina LBT, kina Albino fulani. Show ya Albino fulani ya kwanza mimi nilikuwepo.
Oh.
Kina Karabani wakiandaa show kule nilikuwepo.
Karabani, yeah.
Nani mwingine kina Messi Maira, unaona, Bambu, wote walimefanya show kwa Marekani.
Miss Myra. Miss Myra, yeah?
Yani it's like yani show, yani tulikuwa tunapiga show, yani oh, maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida, tunapiga show wote hao wasanii wote tulikuwa tuko kule tunafanya nao show. Kwa hiyo it's like ndio ilikuwa ilifika kipindi tukawa tunaishi kwa show hizo hapo. Yani kuna kipindi nikaacha kazi, ndio nilivyokuambia nilikuwa napoa tu na Mnyamwezi Hashim, nasubiri tu show naenda.
Yeah.
Nachukua tu gari moja la hatari pale naenda kunapiga show narudi. Unaona hivyo hivyo.
Yeah.
Yani show zetu tumefanya nyingi sana. Hawezi kwa ndani ya mwaka au mwaka na nusu ametuzidi show ambazo tumefanya. Kwa sababu katika mwaka kalenda hii inajulikana, atakuwa ameenda amefanya show ya Vegas ya kati ya rugby, atakuwa hapa amefanya Independence ya DC, atakuwa ameenda Memorial ya Columbus Ohio, atakuwa ameenda Thanksgiving ya Dallas Maverick, ya Dallas kule, and then baada ya hapo hiyo kalenda hii ambayo inajulikana kabisa bana, inajulikana kabisa mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu kuna nini, party za uhuru unaweza kuoga kama sio DC, Chicago ipo.
Hiyo ni calendar year. It's known.
Thanksgiving watu wanakuoga wanaendaga kama sio Houston wako Dallas.
Okay.
Memorial Weekend watu wanakuwa wanaendaga zake nani, Memorial Weekend watu wanakuwa wanaenda zao Ohio Columbus. Alafu rugby inafanyikaga Las Vegas, ni ya Wakenya lakini of course na East Africans wote, ile inakuwa inafanyikaga kule. Unaona, of course Uhuru DC, Maryland, Virginia kule. And baada ya hapo kwa mfano sasa unakuta naweza kukuta ametokea tu msanii mkubwa kaja kama sisi, kwa mfano mimi walivyokuja kina Ice Prince, kina Two Face, kina J Martin walivyokuja ndo mimi nikaekwa kwenye show United Sounds of Africa, mimi Victoria Kimani.
Yeah.
Unaona, mimi Victoria Kimani najua naye toka Marekani sababu tulikuwa tunakaa wote.
Wow.
So
Before hata hujadondoka bongo. That's way back, yo.
kwa hiyo it's like so it's like wote tukawekwa kwenye show hapo. Kwa hiyo akitokea fulani unaweka. Kwa hiyo kilichokuwa inamtokea yeye ndio hicho kwamba sasa hivi tour za Nigerian artists ziko nyingi, alafu wale promoters wa show za kibongo sasa hizi wanakuwa wanafanyaga kazi pamoja na hizi tour zingine. So unakuta inaweza ikatokea show sio ya fulani akawekwa na yeye kama one of the artists, alafu ikitokea hizi show za calendar hii ambayo ya entertainment inajulikana naye anakuwa yupo.
Okay.
Yeah.
Umemtaja sana hapo Hashim Thabit kwenye maelezo yako.
Yeah.
Nafahamu mimi interest zako za mwanzo zilikuwa ni kucheza mpira wa kikapu.
Oh yeah.
Ilishia wapi na ili switch vipi kutoka kwenye mpira wa kikapu kuja kwenye music?
Always me I've been dealing na music na mpira wa kikapu, lakini realistically sasa ingebaki bongo uniona kwenye ligi za kibongo, lakini sasa realistically kule huwezi kucheza sababu kwanza first of all nilipofika tu kule chuo ambacho mimi nilikuwa nasoma akikuwa na timu nzuri, alafu na vivyo mimi mwenyewe nikajikuta kwamba niko nyuma sana ki progression ya kimchezo kulinganisha na watu ambao wa umri wangu, sababu it's like ukishafika miaka 16 17 kule Marekani lazima tayari huo umeshaonesha dalili za kwamba ukienda chuo lazima utaenda chuo ambacho kitakuwa kina program nzuri ya basket, alafu hapo ndo utaenda kucheza NBA na vitu kama hivyo. Lakini sasa mi by the time nafika kule it's like watu ambao natakiwa niwe nao sawa wao tayari washachukuliwa na timu kubwa, huwezi kuanza kufanya mazoezi mle. Kwa hiyo nikajikuta kwamba niko nyuma sana, alafu of course na physique wise, yani kwa urefu wangu mimi sio mfupi mimi, lakini kwa urefu wangu inabidi niwe najua mno ili niweze kupata nafasi kulinganisha na watu ambao wamenipita urefu kidogo. Urefu unawasaidia kuwapa zile nani attributes, yeah.
Unawapa nafasi zaidi. Okay. Wakazi, listen to this one.
Wakongwe wanadai tulia, we bado dogo, ila mimi nawaambia kimuziki ni kama dogo. Wakongwe wanadai tulia, we bado dogo, ila mimi nawaambia kimuziki ni kama dogo, nachofanya hamuwezi, huu huenda wazimu, ndio maana kwenye midundo mi nadunda ka Hashimu
Once again umemtaja Hashim Thabit, then yeah.
Yeah, hapo hapo huo mstari una maana nyingi sana. Wakongwe wanadai tulia, we bado dogo, ila mimi nawaambia kimuziki ni kama dogo, nachofanya hamwezi, huu huenda wazimu, ndio maana kwenye midundo mi nadunda ka Hashim.
Zimu kama Hashim, yeah.
Kwa hapo nimeongelea Hashim wawili tofauti. Nimemwongelea Hashim Thabiti na Hashim Dogo mwenda wazimu. Kwamba wakongwe wanasema mimi nitulie dogo, ila lyricism hiyo kwamba ila mimi naambia mimi ninachofanya hamwezi, kama ambavyo dogo Hashim mwenda wazimu.
Oh yeah. Really clear.
Ndio maana nasema ndio maana kwenye hii midundo na dunda kwenye midundo kama Hashim.
Okay, swali langu sasa, wakongwe walikuwa wanakuzingua the time unaingia kwenye game, wanakuchukulia poa, huyu Mnyamwezi anatoka state, sisi ndo we've been here, huyu anatuambia nini? That's why kwenye hiyo ngoma yako hapa Wakazi tumeamua kuwapitia.
It's true, it's true. Ni hivyo, ni hivyo. Kwa sababu not really wakati na mwanzo, lakini unajua sisi tuna magrupu yetu ya wasanii na nini. Kwa hiyo sometimes unakuta mimi naweza nikamsifia msanii ambaye labda anani inspire. Kwa hiyo nikimsifia mkongwe mwingine pembeni, legend mwingine anaweza akajisikia yeye vibaya sijamsifia yeye. Sijui kwa nini wabongo tuko hivyo. Kwa sababu mimi najaribu kusema kwamba mimi nikimsifia fulani haimaanishi wewe mbovu. Ni kwamba nimeamua tu kumsifia huyu sababu mimi ndo ameni influence. Lakini haimaanishi wewe sio legend, haimaanishi wewe nafasi yako inapotea, kwa sababu the sky is big enough for all stars to shine. Unaona? Kwa hiyo inamaanisha kama wewe umeshine, ulishine, utashine na utabaki kuwa mtu aliyeshine.
Yeah, I like that.
Kwa hiyo nikimsifia huyu wewe isikusumbua, lakini sasa kuna baadhi ya watu ilikuwa inawasumbua, alafu ukizingatia Vitu ambavyo mimi nilikuwa namsifia Hashimu huyu anaye rap ni vitu ambavyo wao hawapo level hiyo. Kwa sababu unajua muziki kama hivyo, unaweza ukatengeneza hit song, unaweza ukatoa wimbo ukawa maarufu na vitu kibao kama msanii, lakini at the same time unaweza ukawa wewe unazingatia ile sanaa ya muziki ambayo yule mtu ambaye namuongelea Hashimu aliimaster sanaa ile, the art of it, the lyricism, wordplay na vitu kama hivyo, patterning, rhyme patterns. So mimi ndio hivyo vitu ambavyo mimi mwenyewe navipenda, ingawaji fundamentals, alafu ingawaji mimi najaribu kubalance between sanaa ya muziki na biashara ya muziki, lakini nikimsifia mtu kuhusu sanaa usibishe wewe, kwa sababu eti wewe una hit songs hizi ziko ngapi?
Fundamental. Oh, you've been there before.
Yeah, all day.
Been there, done that, yeah? Okay, so right about now, Wakazi una drop ngoma gani ya kwanza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Hapa nadhani to drop, tuanze na Sikiliza.
Sikiliza. Kwa nini Sikiliza?
Sikiliza is because tunataka kumwongelea Hashimu hapo, na katika Sikiliza Hashim naye amekuwa featured, ni wimbo wa Unique Sisters.
Yeah.
Yeah, of course.
Unique Daughters.
Yeah, Unique Daughters. Huu wimbo nilivyosikilizaga mara ya kwanza ulinididata sana. And of course nilikuwa mdogo, lakini I was like, man, this is nice. And then of course Hashim, one of the people I've been looking up to kwenye uandishi na nini nini, alikuwemo kwenye wimbo na verse yake always mimi nilikuwa najaribu kuandikaga verse ambazo zinaendana au kumimic verse kama hiyo ya kwake. So Sikiliza is one of the best songs, and there's a possibility nikafanya nao wimbo Unique Sisters, so I'm excited about that.
Wow, I like that.
Yeah, they are back together.
So unawarudisha Unique Daughters.
So rudishi wao ndo wananiweka mimi kwenye map.
Exclusive right here on the playlist, boys and girls, ladies and gentlemen. Yes, umesha wasikia Unique Daughters, Unique Sisters, Sikiliza, na umesikiliza kupitia 100.5 Times FM show la Kibabe the Playlist. Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LilOmmy. Wakazi, wakati tuna na kuintroduce, wakati umeingia hapo studio, ilisikika ile ngoma ya Sijemoka.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna line unasema bado sijatoka, na unasema like bado sijatoka and something like that, then sija lose focus, something like that.
I'm on a high level na bado sijamoka.
Sijatoka.
I'm killing this rap game na bado sijatoka. Hii ni flow tu, bado sijafoka. And I ain't hit the damn target, bado sijafocus.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nataka nielewe kuhusiana na hiyo bado hujatoka. Kwa nini unajiconsider bado hujatoka?
Of course hiyo ni unajua bongo bwana, kuna mambo mengi. Yaani wewe unaweza kuwa mafanikio yako yote uliyoyapata kimuziki bado kuna mtu anakuconsider kwa standard zake, bado hujafikia level ile ya mafanikio. So sometimes badala ya kubishana na watu kuhusu kama mafanikio umeyapata au hujayapata, unajaribu kuwa modest na kusema okay, ni kweli sijayapata na hopefully nitayapata hayo ambayo unaona wewe kwako ni mafanikio.
Yeah.
Kwa sababu it's like kuna watu wengi wanasema bana hujatoka mwanangu nini nini, lakini kwangu mimi najiona nilichokifaidika nacho mpaka sasa hivi kwa effort nilizoweka kwenye muziki zimenitosha na nimepata mafanikio mengi.
Yeah.
Unajua watu wengine mafanikio labda ni hela tu. Lakini mimi swala la kwamba naweza nikapita mtaani nikakopeshwa vitu gengeni kwa sababu ni wakazi, ni mafanikio haya.
I like that.
Sababu hali ngumu sometimes, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo it's like alafu na swala la kwamba kuna upcoming artists wananiambia mimi hapa nakuangalia wewe, I'm looking up to you ili niweze kufanya game yangu.
Hiyo ni major success.
Ni major success, bigger than anything else.
Ume inspire.
Unamuinspire mtu, unaona.
Diddy aliwahi kuulizwa swali like anajivunia vipi kutajwa kama kwenye zile Cash Kings kwamba yeye ndo anaongoza kuwa na mkwanja mwingi.
Yeah. Yeah.
And reply yake ilikuwa kama hii ambayo umesema hapa. Anasema mimi sijivunii kuwa na kuongoza kuwa na mkwanja, najivunia kuajili vijana wengi zaidi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yaani hicho ni kitu kikubwa sana kwa sababu yani unabadilisha maisha ya watu wengi. So it's like watu wengine wao maybe kuona kwamba yeye si tu sifa zake yeye pekee ndio mafanikio, inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo it's like kwangu mimi it was more of a modest way ya kuambia okay sawa, kubaliana.
Okay. Sasa nataka kupitia interview hii watu wamfahamu zaidi Wakazi.
Yeah.
Na swali langu linalokuja sasa hivi, ulienda South Africa kuperform kwenye Big Brother, hiyo ni major major step.
Yeah. Yeah. Ndio.
Ulienda Nigeria ukafanya projects kibao.
Yeah.
In case hawa watu kama wakufahamu, leo inabidi waanze kufahamu.
Yeah. Yeah.
Sasa tuanzie kwanza kwenye mchongo wa kwenda South Africa. Ulifanya ile ngoma ya Touch, ilikuwa ina vibe kama ya that yes, like South Africa.
Yeah. Like South Africa, Afro, South African soul, house.
Yeah. House kind of music.
House quite.
Yeah. Na hiyo ndio iliweza kukupa nafasi ya kudondoka pale say kuperform kwenye Big Brother.
Hapana, actually kilichonisaidia ni mimi effort zangu za kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii kwanza, alafu pili kuna ngoma nilikuwa nimeifanya ya mimi, Reason wa Ghana na Chibs wa Nigeria.
Yeah. Na Chibs, yeah, Weekend inaitwa. Na ngoma ambayo ilipata charts nyingi sana South Africa.
Weekend ile nyimbo. Ile nyimbo sana, charts kibao.
These people should know these things, man.
Sasa watu wengine wanachukulia poa. Kwa hiyo it's like ile of course, actually Times that song went number one on Times.
Yeah, man. We the baddest boy right here, man. We know this stuff, man. Hii interview kama tungeimaliza tu.
Shout out to Times, man.
You already know.
Times put me on the map really bongo.
Yeah.
Kwa hiyo ile ilivyoanza kuchezwa Sound City na Channel O, alafu na mimi nilikuwa kipindi kile mara DJD ana ufunguzi miaka 13 ya DJD, nikaperform, naweka post kwenye social media zote, And then nika perform Poetry Addiction ya Fid Q Cheusi Dawa ile.
Yeah.
Kwa hiyo it's like zile efforts zote wakati wao wanatafuta mtu wa kwenda mwaka ule, walikuwa wanataka msanii ambaye sio mkubwa ila ana potential ya kuwa mkubwa. Kwa hiyo kwa Tanzania kipindi kile mimi ndo nilikuwa niko naonekana sana. Hivyo nimeanza kufanya na breakthrough artist wa mwaka huu.
Big break act.
Kwa sababu ukiangalia mwaka ule wote tulio perform alikuwa AKA, Cassper Nyovest, Victoria Kimani, Shei Shei, WAKAZI, ndio tulio perform ule mwaka ambao wote sasa hivi sasa ndio wasanii wakubwa.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo it's like ile ndio kanipa nafasi ya kwenda kule. Lakini sasa nilivyoenda kuperform tayari nilikuwa nina demo. Producer wa South Africa anaitwa Clinton X alinitafuta akaniambia naomba uimbe Kiswahili kwenye nyimbo. Sasa nikasema da, wa West Africa wanafanya kazi na mimi. Alafu wa South Africa wanataka kufanya kazi na mimi, lakini bongo hapa nimewapa video Abacus nini, watu wanachukulia chukulia kawaida. Sasa basi ngoja ni deal na West na South, bongo tutakutana baadaye.
Tutakutana baadaye.
Kwa hiyo ndo nikaa nisha rekodi ile kwa Lucci pale, nilikuwa nimesha rekodi ile demo ya Touch. Afu Lucci akanipa beat ya Sexy Lady, nikaa nisha rekodi, lakini zilikuwa hazijatoka. Kwa hiyo ile opportunity ilivyokuja tungesema hizi hizi nitaziperform kule.
Okay. Yeah.
Sababu watu wengi walikuwa wanafikiri nitaimba nyimbo za mixtape, sababu by then nilikuwa tayari na mixtape tatu, ma freestyle kibao.
Yeah. Yeah.
Lakini nikasema nitaenda nitaziimba hizi, afu nitaimba na Abacus pia nitaimba ili watu waweze kujua kazi nzima iko vipi.
Utaenda na vibe hiyo. Yeah. Mchongo wa kwenda Nigeria ulikuwaje? Ilikuwa ni connection kikazi au ilikuwa tu ni bata? Tuliona picha na mastaa kibao kina Victoria Kimani, it was crazy.
Yeah man. Yeah man, it was everybody in Minaira, nilikuwa na Yemi Alade kabla hajatoa Johnny, nilikuwa na Selebobo, Mastercraft, kila mtu of course kina Chips nikakutana nao kule Mobit.
Yeah. Sele bomb. Kina, yeah.
Ile ilikuwa ni kwamba baada ya Big Brother, unajua kumbuka kuna Big Brother kina Ice Prince wote wakani shout out nini nini, lakini mimi Ice Prince nilikuwa najuana naye toka Marekani tayari.
Yeah. Marekani, yes.
Lakini sasa alivyo shout out pale na watu wa Afrika, watu walikuwa wakiwaambia unamjua Ice Prince hawaamini. Sasa alivyosema vile, ikatrend na nini.
Ika trend. Eh.
Sasa mimi nikasema nimeonekana kwenye Big Brother Africa nzima, ngoja nitumie opportunity nijiongeze.
Yeah.
Niende kwenye market zote kubwa, ni kwa sababu kule kwenye baada ya Big Brother tu nikafanya ma media tour ya kule ma Good Morning Africa manini, and then nikasema nikirudi hapa nijipange vizuri niende Nigeria ili niweze kutake advantage ya ile kwamba nilionekana Afrika nzima, nione tutafanyaje. Na bahati nzuri mimi nilivyokuwa Marekani pia nilikuwa na marafiki ambao walikuwa sio mambo yao sio mabaya sana kule Nigeria. Kwa hiyo nikawacheki wako sawa.
Wako sawa.
Kwa hiyo nikawacheki baba, mimi natafuta pa kulala tu wazazi. Unaona, akasema hiyo sio kesi, wewe njoo ufanye mambo, haina shida. Wakanipa mwaliko na kila kitu, ndio mimi nikaibuka kule kujiongeza. Nilikuwa nimepanga kukaa wiki mbili tu tatu, sababu mmoja wa wale washikaji kaka yake alikuwa governor Lagos Fashola, na afu mshikaji wangu sana alikuwa wakati kwa Marekani, alikuwa anajuana na watu wa Don Jazzy, anacheza nao mpira.
Don Baba.
Kwa hiyo akasema wewe njoo huku, itakuwa rahisi ukiwa huku kuliko ni kusema tu tunaongea tu kwenye simu. Kwa hiyo moja wapo ya mission ilikuwa ni kwenda kuonana na Don Jazzy pia.
Okay. Washikaji ukuwa na plans za kufanya nao kitu vile like kama mwingie studio mpige mikono nini? Umekutana na wasanii kibao pale, producers wakubwa kwenye mziki wa West Africa, au ilikuwaje?
Yeah. Nilifika kule, plani ya Don Jazzy ilizingua kidogo kwa sababu kipindi kile alikuwa ametoa wimbo na Dr. Sid unaitwa Surulere. Ule wimbo ulikuwa mkubwa sana, wakaanza kusafiri ghafla.
Sululele. Ambapo baadaye WIZKID akaja akaifanyia remix na wakapata tuzo kwenye MTV, kwenye MTV na Channel O.
Noma. National Law.
Yeah.
Kwa sasa akawa hawezi kutulia Don Jazzy, lakini akanifollow Twitter nini fresh yani, lakini bado tukashindwa kuonana. Lakini sasa mimi sababu nilikuwa najuana na Ice Prince, nika reach out kwake. Wakati namtafuta Ice Prince, nilikuwa namtafuta Jesse Jags, nikampata MI.
Jazzy Jags.
Kwa hiyo nimerekodi na MI, nimerekodi na Ice Prince, nikatoka hapo nikaenda kurekodi na Shady.
Wow.
Unaona, kwa sababu nilimwambia bana namkubali sana Shady. Demu ambaye ni mke sasa hivi wa mshikaji wangu huyo Fashola, alikuwa anajuana nao wale wamesoma. Sijui sasa kama mimi naweza nikaa nimesoma sina kina nani, labda Mage, sijui nani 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 ya Jamila. Kwa hiyo nawajua. Kwa hiyo akani link up na Shady, nikaenda kufanya kazi na Shady pia, unaona, Yemizi.
Shady. Iyemizi.
Wakati niko huku Bongo nilikutana na road manager wa Iyanya huku Bongo.
Yeah.
Mimi sikuwepo kwenye shows za Bongo walivyokuja hapa kina Davido, kina Iyanya, lakini nilikutana na manager wa Davido huku da, nikampa CD zangu pale Serena Hotel, alafu vile nikakutana na road manager wa Iyanya. Kwa nilivyofika kule nikamcheki, akaniambia umekuja, akanialika, ndo maana kuna video ya techno ya dance uliniona.
Yeah.
Sababu Triple MG pale nikaenda nikaongea na Ubi, Y alinipa namba ya Ubi Franklin, kwa nikawa niko na Ubi, niko na Iyanya, niko na Techno pale Sheshan, Y alinisaidia kuongea na Ubi always, always.
Triple MG. Also, AY play part, yeah? Always supporting.
So nikaenda pale tukatokea kwenye video pia, nikawa nimechill nao na nini na issue kama hizo hapo. Nilipokutana na manager wa Davido, alivyonikuta niko na wale kina Fashola, akanialika kwa nyumbani kwa Davido, nikaenda kwenye pool party na issue kama hizo hapo. And then baadaye nilivyoenda kwa wale watu wa Spinlet ndo wakanipa shows, ndo nikafanya show tatu.
Oh.
Nikafanya show ya Industry Night, nikafanya show nyingine ya The Beat ya kwenye radio, and baada hapo nikafanya The Big Pepsi Rave Show ambapo ilikuwa mimi, Tiwa Savage, Davido, Chidinma, Praz, akuja Mario Winans kutoka Marekani wa Bad Boys.
Wow.
Yeah, so wote hao tulikuwa kwenye hiyo show moja kubwa.
I like that. That's a very good one.
Yeah.
Ngoma yako ya Tanganyika, kuna line unasema video kali na beat kwako ndo sifa eh.
Yeah. Kwao ndo sifa.
What happened to bars?
What happened to Bars?
Kweli hii ni hali imebadilika.
Kweli hali imebadilika. Yeah.
Anasema jisifu una hit wakati airplay umelipa.
Yeah.
Was it a diss line au ulikuwa unaamua kushare your thoughts?
Unajua mimi sina report nyingi. Unavyosikia kioo cha jamii ni kama sisi tuna reflect jamii inaongea nini au inafanya nini. Unaona, sio kwamba ati jamii tuangalie sisi, yani ukiangalia sisi unajiona mwenyewe. So unajua kioo kazi yako, wewe ndio utajirekebisha.
Yeah.
Ni maneno ambayo unayasikia, unaona stories ambazo unazisikia sehemu mbalimbali. Ni kwamba mimi hapa I like it when unavyosema una hit song pale ambapo umetoa wimbo, umetoa kazi, umeihangaikia, alafu jamii imeijania, lakini sio ufanye lobbying ili ifanye vizuri alafu uanze kucheka. Yaani sasa unajitekenya alafu unajicheka. Kwamba don't do extra investment ambayo sio necessary, alafu uje uzifanye kama ile ndio effort ya yani kazi yako ni nzuri vile kwamba ununue views alafu useme mimi noma, angalia na milioni views milioni 5. Acha zio milioni 5.
Kwani hilo swala la watu kununua views nilipo?
Hilo lilikuwepo, sijui kama wameacha sasa hivi, lakini lilikuwepo. Unaweza watu wanafanyaga.
Inafanyika. Kwa hiyo ina create hype na nini?
Yani kuna ile kwa mfano kufanya ukisponsor kitu unaiweka mbele ya watu, hiyo sio kununua views. Kuna watu wananunua actual views. So yeah.
Okay.
Yeah, inasaidia sura, lakini in actuality
Na ndio maana ukaamua kuweka kwenye ngoma yako Tanganyika wakati airplay umelipa afu unajisema una hit song.
yeah, kuntanyika. Ujisifu unaita wakati umelipia hapa. Wewe acha ngoma ifanye yenyewe, yani kwamba ile LilOmmy aje aipige mwenyewe, unaona? Sandra aje aipige mwenyewe, kila mtu apige mwenyewe kwa kutaka, alafu raia waiombe, ndio ujisifu wewe unaita. Sio ile hit ambayo ya chini ya meza ya kufanya mambo fulani.
Oh yeah. Ngoma ya Sijemoka kuna line unasema jidai una swaga, you don't even know who is.
You know who Maze is. Sasa unajua sasa kila mtu bana siku hizi bana kila mtu anajua ubishondo, anajifanya anajua vizuri na nini.
Ulikuwa unawachana hao vijana and stuff like that.
Sasa sisi tunawajua mabisho wao. Sasa it's like kama huwajui wale, sasa inaonyesha utakuwa unafanya swaga za kuigaiga tu hizo. So of course I had to throw the line. You know, sababu sasa hivi inanikata.
Inakukata hiyo eh?
Sasa hivi sio si watu kawaida tu, hatufanyi ile hivyo, ni muonekano sio kivile, ingawa of course you have to maintain, lakini sio ile kivile kwamba kipaumbele. Sasa mtu akita kipaumbele afu unamuona ana swaga feki, inakuwa inakata.
Mara nyingi sana Fid Q anasikika na kukubali sana na
Yeah.
anaelezea hisia zake the way anavyokukubali and stuff like that. Fid Q kukukubali na kukuzungumzia over and over again, unaipokeaje? Na mahusiano yako wewe na Fid Q yakoje?
Mahusiano yetu kwanza ni mazuri sana. Of course waga na hang naye sana, namuulizaga vitu, ananishauri, naona na sometimes ananipaga hata mimi nasikizaga kazi zake na kwa nazisikia na nampa feedback. Na of course yeye kusema kwamba ananikubali na kusema kama mimi am one of the best, at least alisemaga mimi na Nikki Mbishi, ni kwamba inasababisha wale ambao walikuwa labda wanachukulia poa. Maana bongo kuna ile swala la kufuata mkumbo sana. Mtu anaweza kujifanya akukubali wewe just because hajamsikia mtu wake mkali wake anasema kama ananikubali, lakini Fidi akisema vile, mtu anakuwa anachukua masikio yake na attention yake na iweka kwangu, and finally atakuja ku realize really I'm that good. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni vivi ni changamoto, sababu Fidi akisema wewe mzuri afu watu wakija kukuta mbaya ni na nini, pressure hiyo amekuwekea.
Yeah.
So that's why he keeps encouraging me kufanya kazi zaidi na kuto disappoint as well.
Utakuwa kumdisappoint. Yeah.
Lakini of course it's a big thing kwa mtu kama yeye ambaye ana heshima kubwa sana kwenye industry ya muziki kiujumla, ukiachilia lengo letu sisi la hip hop, lakini yeah, it's a big thing man. Shout out to Fid.
Okay, so right about now na drop ngoma gani tena ingine na kwa nini, then mastori kibao yaendelee mpaka 12 kamili jioni.
Yeah. Nadhani hapa tufuate kitu kimoja kinaitwa, tuendelee na laini kabla tujaanza ngumu. Tupige kitu cha Melanie Fiona, Cold Peace.
Oh yeah, kwa nini?
Yeah. Cold Peace mwanangu. Ni huu wimbo ambao tumeutoa na Grace Matata, huu wa dakika moja.
Dakika moja. Kwanza ni ngoma kali sana, alikuja kuintroduce hapa juzi.
Shukran, shukran. Yeah. And man, thanks man, I appreciate it.
You killed it. Na nina swali kwa hiyo ngoma pia.
Haina shida. Yani ile vibe ambayo dakika moja ilinipa ndio the same vibe ambayo nilipata Cold Peace nilivyoisikia siku ya kwanza. Tu mara ya kwanza mimi naisikia Cold Peace, nilikuwa nisharudi Bongo lakini nilikuwa naangalia Channel O, nikaiona video ime debut kwenye Channel O, nikadata sababu ina ile ina soulfulness, ina real R&B, ina soul ndani yake, unaona, alafu ina hip hop, unaona, ndani yake. Alafu of course ina mambo lyricism, ameandika vizuri sana ule wimbo yule dada, na vile vile it's like message ambayo inaongelea mambo ya mapenzi ya kweli. Jinsi gani unaweza ukawa kwenye mapenzi yakawa moto moto and then ghafla mtu akakugeuka au ukawa uelewi kwamba kitu gani kinamsababisha vile. Mwanzoni ulikuwa mzuri, sasa hivi unazingua. So call piece of work at heart. So yeah.
Oh yeah, I like that. Tunaenda kusikiliza Cold Peace.
Melanie Fiona, love the girl.
You already know.
Yeah.
Bado ngoma zingine tatu.
Yani nilitamani kuweka verse kwenye hiyo ngoma vibaya mno yani. Nilivyoisikia, nilidata.
Ukawaka.
Nikawaka bo.
Okay, wakazi leo ni miaka 44 ya hip hop.
Yeah.
Na leo pia ni birthday yangu. Sasa miaka 44 ya hip hop inadondoka kwenye birthday ya Mnyamwezi.
Birthday ya Mnyamwezi.
Na najua pia wewe unaishi sana culture ya hip hop and stuff like that.
Kabisa.
Kitu gani ambacho unaweza ka comment kwenye siku kubwa ya leo kwenye culture ya hip hop ikiwa ni miaka 44?
Well, first of all naishukuru, unaona, huu utamaduni wa hip hop, sababu mimi umenikuza, umenileza, unaona, umenifundisha knowledge, vitu vingi sana mimi nimejifunza just because ya hip hop.
Yeah.
Nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu ya hip hop. Na nimejuana na watu wengi sana, na hip hop hiyo hiyo mimi imenifikisha sehemu ambazo nisingeweza kufika. Mimi nisingeweza kwenda Big Brother, isingekuwa muziki wa hip hop.
Yeah.
Nisingeweza kwenda Nigeria so far, labda ningeweza kupata hela baadaye kwa vitu vingine nikaenda, lakini bila kwenda Nigeria. Malawi, mimi nimepiga show Malawi kwa sababu ya hip hop, unaona.
Yeah.
Nimeenda kuna visiwa huko Mafanjovi wapi because of hip hop, different places. Na watu wengi nimefahamiana nao kwa sababu ya muziki wa hip hop. Na ni culture ambayo yani kikweli, there's nothing, I don't see myself yani kuishi yani bila hip hop ningekuwa niko wapi, unaona.
Yeah.
Even though of course I was also exposed na bahati ya kupata elimu nzuri, formal education, lakini education ya hip hop imenikuza na kunileza sana.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Nadhani mimi jina lako la Wakazi linaongoza sana kutajwa na vyombo vya habari kama ni gazeti, TV, radio nini. Ukikaa pale hivi unatazama taarifa ya habari au unasoma gazeti au kwenye radio unasikia mheshimiwa fulani amefanya nini fulani kwa wakazi, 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 wakazi.
Wakazi wa fulani.
Wakazi imetokana na nini?
Wakazi ilikuwa jina langu la utani mama alinipa nilipokuwa mdogo. Nilikuwa najituma tuma sana yani, kwa hiyo watoto tuko wengi nyumbani, kwa hiyo ikitokea kazi mimi napewa yangu namaliza fasta na nitafanya za wengine, ile kama ile kimbele mbele fulani. Kwa hiyo akaniita huyu mzee wa kazi yani. Wakazi, wakazi, wakazi ndio ilikuwa hivyo. So wakati natafuta jina solid la kufanya muziki, sababu kwa mfano hivyo hip hop zamani ilikuwa inaitwa TLG, Last Genius, Sweet Thug Living. Maana kibao kinasema kwa Chicago kujiita Thug Living watakutesti machizi.
Thug Living.
Kwa hiyo nikasema bora nitafute jina ambalo linaendana na mimi, na mimi huwa najituma sana kwenye kazi. Kwa mfano mimi hapa sasa hivi nina nyimbo ukijumlisha za mixtape zote na EP zotoka zaidi ya 100 zishatoka.
EP.
Na EP moja inaitwa Abacus na mixtape 6. Ndio ikiwepo MT na hapa sasa hivi najiandaa kutoa Kisimani, ndio nataka kutoka.
Na pia kuna Kisimani, yes.
Kwa hiyo ni nyimbo ambazo zimeshatoka tu ni zaidi ya 100. Bado ambazo hazijatoka ndio usiseme. Kwa hiyo it's like nikasema nirudie jina langu la Wakazi, na ndio maana na work ethic, nidhamu ya kazi pia inanikumbusha kama imprint yangu. Yeah.
Oh, na hiyo work ethic unahitaji sana.
Yeah, yani ndio kama reminder yangu mimi, ni kama management company yangu na vivyo reminder kwamba lazima niwe na nidhamu sana kwenye kazi ninayofanya, kwa sababu kipaji pekee hakiwezi kunifikisha mbali.
Oh, na hizo work ethic umekuwa nazo, mama aliplay part pia au ni aje?
Yeah, of course mimi walezi, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, wajomba zangu, shangazi zangu, dada zangu wakubwa, wote wamenifunza. Mimi nimetoka kwenye familia kubwa sana, so vitu ambavyo wao wameinstill kwangu, of course hata shule nilizosoma nimepata discipline sana, jinsi ya kuishi na watu, vitu vyote nimejifunza katika kila sehemu nilipopitia, hata marafiki pia. So work ethic nimekuwa instilled na watu wengi sana, ukiondoa tu drive yangu na passion yangu ya ndani. Yeah.
Oh, so hiyo ni kitu sawa sana. So kumbe kulikuwa kuna hiyo issue ya family hapo.
Yeah.
Ukisikia mtu anasema sasa hivi mziki ni biashara, tunaaminishwa kwamba video kali hizo, umeniambia mambo za kiki nini, na hata katika ngoma yako ya Tanganyika umegusia hiyo nini. Wewe ukisikia mziki biashara, hiyo kauli unaichukuliaje? Unaielewaje?
Of course ni ukweli, ni kauli ambayo ni kweli, kwa sababu sasa hivi hatufanyi tu kwa ajili ya kama hobby, tunafanya kama kazi, na ukishafanya kama kazi na misingi ya kazi ikizingatiwa, inamaanisha lazima kianze kumuingizia mtu kipato, ndo kazi inachokifanya. Na of course ikishakuwa biashara, inamaanisha biashara inabidi ifanyiwe matangazo. Watu wengi wanakosea kufanya biashara si kuspend hela nyingi kwenye kitu chako bila kuwa na returns. Unapokuwa biashara inamaanisha kuna balance sheet, kuna credit na debit. Kwa hiyo it's like mtu anafikiri kufanya biashara ni kufanya video ya gharama kubwa. Ukifanya video ya gharama kubwa wakati soko aliruhusu wewe kurudisha ile hela, wewe unakuwa na fail. Ila mimi na sababu muziki ni biashara, naangalia okay, kama nikitoa video ya Tanganyika, mimi nilikuwa nimeenda kwenye show Zanzibar Jambiani, nilivyofika Stone Town nikasema na shoot video ya Tanganyika hapa kwa gharama chache, kwa hela ile ile ambayo nilimlipa director kunishoot Jambiani, alafu nitaitoa hela nitakuwa nyingizia hapo, itakuwa ina make sense.
Okay.
So
I like that. Yes, back again kwenye show like Baba the Playlist, nipo na Wakazi mpaka 12 kamili jioni. You already know, eh? E bana Wakazi, kuna time umekuwa unafanya management ya kummanage Lady Jaydee.
yeah. Yeah.
Bado unafanya naye au imeishaishia, na ilikuwaje mpaka kufanya kazi kummanage Lady Jaydee ukiwa wewe pia ni msanii?
Msanii. Unajua ilichotokea ni kwamba mimi ni artist na of course vitu vyangu huwa naifanya mwenyewe. Wakati yeye anaachana na management yake kipindi kile, alikuwa anataka mtu ambaye anakuwa anaitwa manager wa mpito, yani interim management. Sasa kwa sababu alikuwa anaona mimi ninavyofanya vitu kinani, nakumbuka watu wengi kama hawafahamu Lady Jaydee mimi ni binamu yangu, ni mtoto wa babangu mkubwa kabisa.
Wow.
So it was more like dada yangu ananiambia nisimamie hapa vitu fulani fulani fulani, sababu mimi na mambo mengi kwa muda huo. Kwa hiyo nikafanya, na of course mimi nilichukua ile challenge pia kwa sababu ilikuwa inanipa mimi contacts, inanipa mimi challenge ya kufanya vitu vingi sana, na nikajuana na watu wengi zaidi na kukuza wigo ili iweze kunisaidia kwenye muziki wangu binafsi as well. Na sasa hivi haijulikani kama ni official, lakini anytime Jide wants anything from me, I do it because mimi ni mdogo wake.
Oh, I like that.
Yeah.
Kwenye ngoma ya dakika moja ya Grace Matata umeua sana mule ndani.
Appreciate.
Grace alikuja juzi hapa kuintroduce ngoma, Na surprisingly alituambia like hamkuwa mmepanga udondoke mule ndani. Wewe ulienda studio ukaikuta ngoma uka jump into it.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikuvutia ukadondosha verse mule ambayo haijamdisappoint Grace, na Grace alikwambia kama verse yako itakuwa sio ataitoa, lakini alipokuja kusikia akawaka akaloa akabidi aiache.
Ataitoa. Yeah. Of course ilikuwa ni kwamba nilikuwa kwa Muji wa Huki. Unaona Muji wa Huki ndio ana master album yangu nzima kule, mix na kwenye master album. So ni Muji wa Huki, nikamwambia naomba beat mpya, naomba beat mpya.
Yeah.
Sasa katika kucheza bahati mbaya tu akaicheza ile. Sasa mimi nikaipenda sound na kila kitu. Akasema sio yangu, ni ya Grace. Nikamwambia naomba niingize, akasema wewe ongea na Grace.
Wow.
Nikamwambia mimi nitaingiza tu sauti alafu ndo nitaongea na Grace. Kwa hiyo hapo hapo mimi nilikuwa na verse tayari kichwani nyingi, mimi na verse mistari mingi. Kwa hiyo nikaingiza abovu.
Wewe unatembea na database.
Kwa hiyo nikaingiza nini alafu nikamtafuta Grace, nikamwambia Grace bwana kuna dude lako nimelisikia kwa Mujwa, nataka hivi hivi.
Terabytes kibao.
Kwa hiyo akanipa masharti yake, lakini by the time alikuja kusikia she liked it and everything was yani kawaida, noma noma noma.
Akaloa. All right. Wakazi, listen to this one.
I'm after real money, sio pesa za madafu. I'm after real money, sio pesa za madafu.
Was it a diss line kwa Jay Moe? Kwa sababu Jay Moe ndo ana ngoma pesa za madafu.
Ah, hamna, that was not a diss hiyo. Hiyo ilikuwa rhyme tu ya kawaida. I'm after real money, sio pesa za madafu. Yani kwamba sitaki tu hela za hela hizi za kibongo za kawaida, bali nataka hela ile hela hela. Unajua ile kuna currency fulani za pesa ambazo ukimwambia mtu mimi nina milioni, ukibadilisha katika nani yoyote bado una milioni, yani ni milioni kwenda juu.
Pesa zingine. Yeah.
Sio kwamba una milioni ya Kizimbabwe ukibadilisha huku ni 15,000. Ah ah. Nataka ni ile milioni ambayo kila sehemu ni milioni au zaidi. Yeah, haikuwa diss.
Okay. I like that.
Yeah.
So right about now una drop ngoma gani tena ingine na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Naona hapa sasa hivi kinachofanya tu drop wimbo wa Natoka Tanzania wa Nikki Mbishi, Unju Bin Unuk, one of the best ever.
Toka Tanzania. One of the best ever.
Yeah.
I like that. E bana wakazi, issue yako wewe na Godzillah, was it for real?
Yeah.
Ilikuwa ni ya kweli? Maanake nasikia nyie mkikutana maeneo kama mnakimbiana hivi. Moja inabidi kama ingie huku, moja ingie huku, zikatoka zile nani zile diss tracks, zile diss records nini.
Hamna tukimbiana nini? Yeah.
Alafu kuna line moja ukasema like jamaa is sound like 50 Cent, ngoja nimuonyeshe kazi. Alafu ukampa shout out, who this guy, Harmorapa kwenye utundu though.
Harmorapa, kuna tu.
So Harmorapa naye alikuwepo studio au ilikuwa ni shout out tu?
Hamna, hakuwepo, ile ishara tu, sababu biti ile zilikuwa ya Nundu ya Harmorapa. Kwa hiyo nikachukua biti ya Nundu nikageuza nikatengeneza utundu.
Oh.
Godzillah mimi sina matatizo naye binafsi, na ule ugomvi ulivyotokea ulikuwa hautakiwi hata kutokea. Mimi nilikuwa naongea issue zangu tofauti kuhusu vichekesho vya mtandaoni, alafu yeye akaingilia afa kwa kejeli na dharau. Sasa mimi sikupenda, nikamjibu kwa kejeli na dharau, back and forth, ikawa kitu kikubwa. Kwa bahati mbaya au nzuri tukajikuta Times FM hapa kwenye interview bongo.com, alafu ikawa tunaambiwa na yeye rap rap rap.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nimekubali kuja kwa ajili ya mahojiano, sio rap. Kwa hiyo sasa yeye akanilazimisha kurap, ikaonekana kama anaogopa. Kwa hiyo mimi nikaamua kurap. Nilivyoamua kurap, baadaye waliosikiliza na walikuwa wanajua Twitter wakasema mimi nimemzidi, na video zilivyotoka ikaonekana nimemzidi kweli. Kwa hiyo sasa yeye kutaka kuonesha kwamba hajazidiwa, washabiki wakasema bwana, ningeni studio muoneshane, ndio hivyo nilichokifanya mimi.
Really clear.
The rest is history. Very clean, ndio hivyo.
Oh, the rest is history. So mko cool right now.
Hatujaongea toka mambo yametokea, hatujaongea, hatujaonana, lakini heshima yake iko pale pale. Alishafanya vitu vingi kwenye muziki, bado ana nafasi ya kufanya zaidi. Siamini kama kweli wanavyosema Billnass ndo amemziba pengo lake. Hakuna, kila mtu ana nafasi. Kama vile nilivyosema, the sky is big enough for all the stars to shine.
Yeah.
Na vile vile Godzillah is actually one of the top 5 best freestyle artists bongo.
Oh yeah.
Kina Nikki Mbishi, kina Max Cortez wa Temai Nation, kina Benny Sofa, wote hao ni watu ambao wanafanya vizuri sana. Mteganda kwenye freestyle, na Godzillah ni mmoja wao the best.
I like that.
Yeah.
Kwa nini mara nyingi sana kwenye Instagram post zako unapenda kupost black and white?
Yeah, kujitofautisha, sababu hii ni biashara, you have to stand out. Unajua ku stand out sio kila mtu akiwa mrefu, wewe ukiwa mfupi ndio kila mtu atakushangaa wewe. Na hii biashara ni, tumeshasema muziki ni biashara na biashara ni matangazo. Kwa hiyo inabidi watu waniangalie mimi, kama kila mtu anauza pipi ya njano, mimi nikiuza nyekundu, watu watataka kujua hii nyekundu ina kitu gani, ndio watanifuata dukani kwangu. Kwa hiyo ni kujitofautisha. Alafu na vivyo sitaki mtu aje kwenye page yangu sababu ya mng'aro wa picha, aje kwa ajili ya content, aje kwa ajili ya wakazi. Unaona?
Okay, I like that.
Yeah.
Well, kuna ngoma I think hapa wakazi tu or something.
Yeah.
Kuna ngoma umesema wewe ni bilingual.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Una flow Kiingereza, una flow Kiswahili.
Na Kiswahili. Yeah.
Kuna msanii yoyote yule anakuchefua Kiingereza kwenye game?
Ani kunizidi?
Anakuchefua like ukisikia unaona ili yai mbona kama sio hivi?
Ananichefua Kiingereza chake. Amna, lakini sisi Watanzania Kiingereza sio vile sana. Kwa hiyo it's like mtu asipokisema vizuri siwezi kumdharau au kusema mbona anaharibu, sababu first of all sio lugha yake. Lugha yake ya kwanza maybe Kiswahili, alafu kuna mother tongue za baba au mama. Kwa hiyo Kiingereza asipokijua mtu vizuri na kama hakupata elimu nzuri katika hizo shule, siwezi kumlaumu mtu yoyote. Lakini it's like kama unataka kuwa bilingual, hakikisha unaijua vizuri, kwa sababu competition wise utaonekana wewe hujui, kwa sababu ukishajifanya kama Alafu kumbe huijui.
Yeah.
Ndio tatizo liko hapo.
Ina faida yoyote kwa kumsaidia msanii kupenya kimataifa?
Of course. Yeah, kwa sababu kimataifa inarahisisha, mtu anakuelewa directly, lakini ukiwa hujui unaimba. Kwa mfano ngoja nikwambie, mimi hapa watu wengi walikuwa wanasema, "Ah, unaimba Kiingereza sana ndio maana Uswahilini usikiki." Ni kwa sababu nikiimba Kiingereza Mswahili haelewi moja kwa moja mpaka niimbe Kiswahili, si ndio? Lakini vile vile nimeimba kuna ZILLNASS Kiingereza Waswahilini nimesikika hadi wapi Bariadi, sio Lamadi wapi. Kwa hiyo it's like ukiwa kizuri kikafahamika, lakini kikiwa kwa Kiswahili watakielewa directly.
Itaenda moja kwa moja.
Moja kwa moja.
I like that. Umekuwa unatoa ngoma mara kwa mara, mixtape, back to back, EP, na umekuwa ulali, it's like kama sessions za studio ni nyingi sana and stuff like that.
Yeah. Back to back. All day.
Sababu ni nini?
Of course hii ni passion yangu, ni kazi, ni passion, ni hobby, ni kila kitu, yani muziki is everything for me na it's therapeutic also to me, yani kama therapy yangu pia, my soul and everything.
Yeah.
So I have to keep on doing to the fullest and then I want to be the best. I want to be ndo balozi wa Tanzania kimuziki. Na market za kiinternational watu wanatoa kazi kila siku. Mtu anatoa album leo 50 Cent, baada ya wiki mbili ana mixtape mtaani tena. So it's like ili niweze kucompete katika level za juu, mimi nimejifunza vitu nje, lazima uendelee kuwapa watu na washabiki, lazima uwape zawadi. Sio muda wote kwamba single ile ambayo uliitoa officially ndio itakayokupa hela. Unaweza ukapata mixtape. Drake amekuwa millionaire kwa mixtape ya So Far Gone.
Oh yeah.
Kwa nini mimi nisitoe mixtape?
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Right now ngoma gani ya nne inakuwa, eh?
Hii hapa inayofuata itakuwa ya nne hapa. Tunaenda kikosi cha Mizinga. What up Kala Pina, Kinondoni Block 41. What up? Tunasonga.
Yes, na tunazidi ku elevate show la Kibabe The Playlist Times FM. So WAKAZI, unaenda kumalizia ngoma ya mwisho, then utashare vitu ambavyo ungependa kushare kwa washikaji.
All day. Yeah. Yeah.
Kabla hujamaliza ngoma ya mwisho, right now ni maswali ya yes, no, ndio au hapana, right?
Yeah. Okay.
So yes, unasikilizaga mziki wa Singeli?
Yes.
Unamkubali Godzillah kwa michano?
Yes kwa freestyle.
Utarudia kuimba zile sound za touch?
Yes.
Bado wewe ni meneja kwa Lady Jaydee?
Yeah, maybe. Yes.
Laini yako ya hapa kazi tu ilikuwa ni diss line kwa JAY MOE.
Hapana.
Utaacha kuja kupost black and white?
Hapana.
Utaswitch rap game kwenye mziki kufanya biashara zaidi?
No.
Okay. Utaswitch kuja kuimba ngoma ya Singeli?
No.
Alright. Ngoma ya mwisho ni ngoma gani, na if there's anything you wanna share?
Ngoma ya mwisho hii hapa ni Triumph by Wu-Tang Clan. Huu wimbo ni influence maisha yangu sana wakati niko sekondari, unaona, na nilijifunza vitu sana kwa kusikiliza Wu-Tang.
Yeah.
Shout out to everybody who's listening kwa the playlist leo na wanaofuatilia mziki wangu. Tuna single ya Bakora imetoka, tuna single ya Hapa Wakazi Tu imetoka. Shout out to Pala, shout out to Aba Instincts Records, na vivyo tuna single ya Dakika Moja with Grace Matata na video imetoka leo Sound City, baadaye itakuwa iko YouTube Vivo channel ya Grace. Support mziki wetu. Album yangu ya Kisimani inakuja probably mwezi ujao itatoka. Tunafanya tu finishing touches sasa hizi, lakini single itakayokuwa inafuata nadhani itakuwa inaitwa Nimezama na Nabebwa na Biti, alafu album itakuwa inatoka. Waweza kanicheki Instagram Wakazi Music, Twitter Wakazi, Facebook Wakazi Music, YouTube Wakazi Music, and tupendelea kupeana support. Video za hizi singles zinakuwa zinafuata very soon and the rest will be history.
Oh yeah, you already know. So umesikia ngoma tano anazozikubali WAKAZI na mastori kibao. Mimi ni the baddest boy, birthday boy, Lil Ommy Omari Tambwe.
Yeah, happy birthday, man.
Thank you, bro.
By the way, single mpya ya SSK inakuja.
Akasema fresh.
Yeah.
So ya be on the lookout. Na vivyo support ya mitaa inayotoka ya PDMC, Umeme Umerudi ya Zaid pamoja na Upande Wangu ya Sijamoka. Collectively tunarudi back as SSK soon. So a lot of music is coming out. Na album ya SSK pia inafuata.
Na mtadondoka hapa hapa kwenye show la Kibabe.
All day, all day.
You already know.
The playlist.